Ripoti za mtaa na ripota wa kitaa.
Bwana, siku zote kupitia Thinkers TV hatukuachi hivi hivi. Fahamu kwamba dunia kuna michezo mingi mikubwa na inalipa kweli kweli. Ukiachana na mchezo wa soka, mandondi, ngumi nini ambazo zinaongoza kwa kulipa, kuna michezo ambayo haijulikani na kwetu Uswazi hapo. Kutokea Tanga, Lavidavi City, kuna mchezo ambao unaendelea sasa hivi. Ni Rede Competition by the way. Nyuma unaona uhalisia, ni mashindano ambayo yameanzishwa na mkurugenzi wa Five Brothers Entertainment Nasoro Makao kuhakikisha anasogeza watu karibu. Lakini unaweza ukajiuliza swali dogo tu. Rede ni mchezo ambao mara nyingi unajulikana kiuswazi. Ushawahi kujiuliza hata siku moja kwamba itakuja kutokea kuwekwa kwenye mashindano ambayo atahusisha ligi kuu, Rede Competition, Premier League, inaweza ikawa hivyo? Mimi na wewe hatufahamu, lakini inawezekana pale ambapo tutatilia nguvu na juhudi. Twende tukasikilize wadau mbalimbali wa mchezo wa rede, lakini mbali na mchezo wa rede, viongozi kwa nini wameuleta mchezo wa rede karibu kuhusisha wanawake kukutana kwa pamoja. Mimi naitwa Ali Kashmiri, reporter gitaa, behind the camera anaitwa Peter 255. Asante kwa tamu yako na kaa na sisi, usiondoke.
Mwili wa binadamu haujengwi na matofali, unajengwa na chakula adhimu na maridadi kutoka Bab Salum Barbecue. Bab Salum Barbecue tunatoa huduma za vinywaji kama vile juisi ya tende shake, juisi ya ndimu, juisi ya embe, juisi ya orange, juisi ya pension na juisi ya stafeli. Lakini hata ile strong tea, yani chai ya maziwa inapatikana. Kuna kuku mchemsho, samaki mchemsho, biriani, pilau, shawarma ya kuku na nyama, njegere, beef burger, Zanzibar pizza, sambusa, kachori, wali nyama, urojo au mix, samaki, pweza na sausage pia zipo. Halikadhalika hata ndizi mzuzu za nazi zinapatikana. Wale wapenzi wa nyama na roast adhimu na maridadi pia lipo. Kuna mishikaki mbalimbali, kuna mishikaki ya nyama, mishikaki ya kuku, maini, firigisi pamoja na ngisi. Na ukija kwenye rosti utapata rosti mbuzi, rosti maini, rosti pweza na rosti prawns. Na pia tunapokea oda za sherehe mbalimbali kama vile birthday, kitchen party, harusi, send off na kadhalika. Bab Salum Barbecue tunapatikana Tanga, Mwembe Mawazo, mkabala kabisa na stendi ya Horohoro. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia namba 0653055001 au 0655943317 au 0620164644. Bab Salum Barbecue kwa chakula mujarab, adhimu, safi na salama.
Ukizungumzia mchezo wa rede ni mchezo ambao unahusisha sana wanawake, na hii inakwenda kwenye makundi, watu wawili na kuendelea. Sasa tumekutana hapa na wadau wakubwa waasisi wa Rede Competition kutoka Tanga, Tanzania. Brother, kwema?
Kwema kaka.
Kwa majina labda unaitwa nani?
Naitwa Hiza Mohamed kutoka Five Brothers Entertainment.
Hiza Mohamed kutoka Five Brothers Entertainment. Ni msimu wa 4, msimu wa Rede Competition unaenda. Ilikuwaje mkafikiria kuanzisha Rede Competition?
Tulikaa tukaona kama hichi kitu ni Tanga kinapendwa na ilikuwa hakuna mwanzilishi. Kwa hiyo na sisi kwa sababu ni kazi yetu kuanzisha vitu kama hivyo, tukaona tuanzishe rede. Kwa hiyo ndio maana leo tuko hapa na huu ni msimu wa 4 sasa hivi na tunashukuru watu wamekubali.
Nipe sifa mbili za mtu kushiriki Rede Competition ama kundi kushiriki Rede Competition.
Kwanza ni moja ya mazoezi, alafu ni moja kuendeleza michezo. Tumeona dada zetu watu hawana pa kwenda, hawana na nini, kwa hiyo ni moja ya michezo. Na kwa sababu ni kazi yetu sisi kufanya vitu kama hivi, kwa hiyo ndio maana ni bora watu waje kuangalia rede.
Huu msimu mpya wa Rede Competition 2020 unahusisha makundi mingi sana, lakini mwisho wa siku tunamchagua mshindi huyu mmoja. Labda unatudekezea kidogo, finali zinakuwa lini, alafu mshindi anapata kitu gani?
Finali inakuwa wiki inakuja, mwezi inakuja nadhani itakuwa ndio finali. Kwa hiyo ni watu waje, tunataka walimu wafanye haki, waingie finali, timu ambazo zinastahili kuingia finali.
Sawa, kuna jamaa mmoja anaitwa Mshenga the Host kutoka Tanga la Vidavi City. Brother hapa long time kwenye game, inakuwaje?
Bana mzuka sana.
Kama kawaida.
Fresh sana mzee.
Umekuwa ni mdau mkubwa ambao wanashiriki Rede Competition msimu wa 4 hivi sasa, si ndio?
Yes.
Kitu gani ambacho mlikiangalia haswa mkaona ni chanzo, fursa ya kuwaita ndugu zetu pamoja kuweza kushirikiana kuandaa Rede Competition?
Kitu pekee ambacho naweza kuzungumza ni kwamba kampuni kama kampuni ambayo ni Five Brothers Entertainment iliangalia jinsi gani kutoa fursa kwa wakina dada, lakini pia ziko fursa nyingi. Kuna mchezo wa mpira miguu, kuna netball, kuna basket ambao wakina dada wanacheza, Lakini kampuni ikaona iangalie michezo ya jadi ambayo ilikuwa inachezwa zamani iweze kuunganisha watu pamoja. Kama hivi unavyoona ni msimu wa 4 mashindano haya yanaendelea, lakini kila msimu unavyokwenda unakuwa na nguvu zaidi, mashabiki wanakuwa ni wengi zaidi, lakini timu zinazojitokeza zinakuwa ni nyingi zaidi. Kubwa kabisa ni kuhakikisha tunatengeneza kumbukizi ya michezo ambayo tulikuwa tunaiangalia zamani kama hivyo rede, nyakwa, ukuti ukuti. Kwa kuna mengine huwezi kuicheza, lakini rede kama rede tukaona tuitengenezee mfumo mzuri ambao kwa msimu wa 4 inatumika vizuri kabisa, mashindano yanaenda vizuri na anaisha salama kabisa.
Msimu wa kuchanua ule rede rede sina ndo hapa kutokea La Vida City Tanga. Tutakwenda pia kupata fursa kuzungumza na timu husika na wadau wengine mbalimbali. Kana Thinkers TV kuweza kupata update mbalimbali, lakini nikupe asante kwa ambao wanaendelea kutazama na asante pia kwa Bethlehem Tawakal Bus. Siku zote ukihitaji kusafiri ukiwa na usalama zaidi, Tawakal Bus kwa ruti za Dar es Salaam Tanga, Dar es Salaam Mombasa, kwa haraka zaidi inakuwa mzuka. Bana, ripoti za mtaa na ripota kitaa, msimu mpya. Kuna hashtag sasa hivi inakuwa imetrend sana kwenye platform mbalimbali za mitandaoni, au sio? Nikisema mnamtaka kuio.
Una hela kwa hiyo?
Asante sana. Mambo zenu?
Poa.
Mko poa?
Poa kabisa.
Njoo, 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 sogea hapa, sogea hapa. Hivi tukisema rede tunamaanisha nini?
Rede ni mpira wa mikono wanawake.
Endelea basi.
Ndio hivyo hivyo yani.
Rede ni mpira wa mikono?
Wanawake.
Aha. Huu ni msimu wenu wa ngapi? Kwanza timu yenu inaitwaje?
Mwarongo Jango Jango.
Mwarongo Jango Jango.
Kabisa.
Msimu wa ngapi mnashiriki?
Wa 4.
Wa 4.
Ndio.
Mbona mapozi sana?
Kawaida mwanamke taka mapozi.
Mwanamke anatakiwa uwe Na mapozi.
Mapozi. Kabisa.
Sasa hivi mmefika kwenye hatua gani?
Hapa ni hatua ya mtoano.
Hatua ya mtoano.
Ndio.
Na mna uhakika mtashinda?
Uhakika.
Au sio?
Kabisa.
Mnaambieni mashabiki zenu ambao wanamshabikia timu Mwarongo Jango Jango?
Wasikate tamaa, sisi bado tunapambana na tuna uhakika tutarudi na ushindi inshallah.
Rede actually ni mchezo ambao wanawake unachezwa kwa mikono na soksi, wanafunga ile, wanajaza matambaa mule na chupa. Ni kama utamaduni wa Kiafrika na hususa kwa hapa kwa Tanzania, za kusema ni mchezo wa kitamaduni wa Kitanzania ambao tunajitahidi sasa hivi tu promote uonekane kama mchezo mingine.
Bana, msimu wa Rede Competition 2020 nimekutana na miongoni mwa waandaaji wa Rede Competition 2020, Sister Mage. Habari yako?
Nzuri.
Kwema?
Kwema kabisa.
Ni msimu wa 4 sasa hivi mnaandaa Rede Competition. Kitu gani ambacho kinamsukuma kila msimu mnaandaa?
Ni mwitikio wa watu na ni kalenda yetu pia. Katika kalenda za burudani, Rede pia ni burudani na ipo kwenye kalenda.
Kwa mtu ambaye afahamu Rede, tukiangalia Rede tunaona mistari mistari nini. Hebu tutajie sheria mbili tatu za Rede. Kwa sababu sisi tunavyojua kimtaani mtaani, Rede sijui mtu akibwa sobiso, akidakwa sijui nini, kuna ile dabo sijui chupa. Mimi sielewi elewi. Hebu tuambie kupitia Thinkers TV leo watu wafahamu kuhusu Rede.
Rede ina sheria nyingi, lakini sheria mama ya Rede, ukibabuliwa lazima utoke. Hicho cha kwanza ndio sheria mama. Na ili utoke na mchezo, yani umalize mchezo lazima ubabuliwe. Sheria ya pili, sheria rede ziko mara mbili. Kuna kudaka ndio goli, kuna kujaza chupa ndio goli. Sisi tunaocheza sisi ni kujaza chupa ndio goli. Kwa hiyo ni sheria ya pili, lazima ujaze ile chupa ijae ndio ihesabike kwamba ni goli. Sheria ya tatu, unaona hiyo mistari? Ukimbabua mtu ukiwa umekanyaga mstari, unakuwa ni tunasema ni kama vile kirede tunasema maufilishi. Yaani hujambabua bado. Umetenda dhambi.
Umefanyia mazulumishi, umenifanyia mazulumishi.
Inakuwa umefanya dhambi, kwa hiyo yule mchezaji anatakiwa aendelee kucheza tena kwa sababu umembabulia ndani ya uwanja. Yaani kwenye huo mstari ukivuka huko ndani ya uwanja.
Sawa, hizo ndo sheria mbalimbali za rede ambazo ziko hapa na kiukweli inanoga yani yale masobiso. Unaweza kutupa sobiso moja kidogo?
Sobiso unaweza ukafanya.
Utamu kutoka La Vida City Tanga Tanzania. Karibu bana ujionee msimu wa 4 wa Rede Competition 2020.
Lalamika mwamuzi wa leo sio achezeshi vizuri, kwa sababu wiki iliyopita tulicheza mpira vizuri sana tukamkubali, lakini mwamuzi wa leo anasikiliza watu wa nje, akishamwambia kwamba hivi hivi na yeye anakubali, anawatoa wachezaji wangu wawili. Mimi ametolewa, lakini walikuwa hawajababuliwa, ndio maana nimeenda kumfuata refa pale na kumweleza.
Wewe ni timu gani?
Mimi ni timu Daba na mimi ndio Daba mwenyewe.
Aha, wewe ndio Daba mwenyewe. Bwana, utamu wa Rede Competition, karibu sana. Hivi tukizungumzia Rede kwanza, tufahamu Rede ni kitu gani?
Rede ni mchezo Ambao ni wa kuweka viungo sawa, wa kuunganisha kati ya watu na watu, watu kufahamiana. Yaani ni mchezo mzuri tu, kama vile watu kualikana kwenye harusi, na rede ndo mchezo ili tufahamiane, tuweke mwili sawa.
Kwa hiyo sasa hivi mmefika kwenye hatua gani timu Daba?
Sisi leo ni timu ya mtano, lakini hatutatolewa. Tumeshinda magoli mengi sana, sikutegemea. Mimi ushauri wangu ningeomba viongozi wale wa michezo wilaya, mkoa na taifa walionee kwamba ya michezo ya asili irudi kama rede. Rede pia ni mchezo wa asili. Kwa hiyo tungeomba kwamba uendelee hadi ufike ngazi za taifa. Ndo maoni yangu.
Sawa, hayo ndo maoni ya mama ambaye amehakikisha leo hii timu yake imefika hapa Mkwakwani Stadium, inaitwa Team Derby. Karibu sana. Mzee wangu, mzee kwema?
Kwema ndugu yangu.
Shikamoo mzee wangu.
Marhaba, jambo.
Kwema kwema. Unaitwa nani?
Naitwa Ibrahimu Mwidoe kutoka Kibafuta.
Kibafuta. Mzee unatoka Kibafuta mpaka kuja kuangalia rede.
Kuangalia rede hapa. Mke wangu marehemu alikuwa ni mpenzi sana wa rede toka yuko shuleni Kibafuta.
Mzee wangu hiyo noma. Kibafuta unajua kuna kaumbali kidogo ambako Kitu gani sasa kinachokusukuma kuja kuangalia?
Mbali mbali, Kibafuta ni mbali. Nimependa kuwa huo mchezo wa rede.
Kitu gani kinakuvutia ukija kuangalia rede?
Ni huu mchezo naupenda tu, umekuangalia.
Wewe kwa mara ya kwanza unaufuatilia mchezo wa rede ulikuwa ni mwaka gani?
Toka 70 60 na toka nyumbani Mpwapwa, mimi mchezo naupenda sana. Toka nilikuwa nyumbani Mpwapwa, wilayani Mpwapwa.
Tukio gani la kimichezo enzi zako mpaka sasa hivi unalikumbuka sana? Inawezekana ikawa isiwe rede ama ikawa tukio lote.
Mpira wa miguu.
Ulishawahi kucheza mpira wa miguu?
Nilikuwa shuleni.
Ushawahi labda kupata majanga majanga ni ya mpira wa miguu?
Mengi tu.
Kama yapi?
Kuvunjika mguu, nivunjika mguu.
Sawa bana, mzee wetu anatoka Mpwapwa huko, Kibafuta mpaka hapa Tanga mjini, kuja kuangalia Rede competition. Unawaambiaje wa Tanzania, unawaambiaje viongozi mbalimbali wa afisi?
Na wapende kuangalia michezo inafanya viungo vikae imara.
Sawa bana, wapenda kuangalia michezo inafanya viungo vikae imara. Karibu sana Bongo, watu wana mapenzi ya dhati na michezo mbalimbali, Rede competition, na hii pia imekuwa ni ombi kuwa ni sehemu ambayo itafanya watu kuipenda zaidi pale ambapo itachukuliwa kwa userious kama vilivyochukuliwa michezo mingine kwa userious mingine. Asante kwa time yako. Mimi naitwa Ali Kashmiri, Pota Kitaa, Mr Information. Till next time, bye bye.
Ripoti za mtaa na ripota wa kitaa.